Ile shida inaletanga, kuna point nimesikia hapa, mada ingine hapa watu wanasema ati mbona watu wanaoanga kesho tena wanaoa kesho, sijui kesho wanaoa.
Jachiend chode.
Kuna kitu inafanyika hapa, sio hata mambo ya umalaya vile unasema. Unajua, ukishaamua umechukua mwanamke umekaa naye kwa nyumba, kuna vitu zingine lazima uzingatie. Uaminifu, hata kama unadanganya, lakini try to convince huyo mwanamke unampenda ukiwa na yeye. Si ati wewe unakuta umeingia kwa nyumba, simu inalia, mwanamke hawezi angalia. Eh? Messages imeingia, mwanamke hawezi angalia.
Leo kiko mapema.
Ama for example uko na side chick yako mwingine nje, unakuta huyu mwanamke unaongea na yeye ako hapo. Unajua wewe ndio unaleta hizi shida zote. Sana sana chanzo cha ndoa kuharibika sana sana ni mwanaume. High chances ni mwanaume. Utakuta kuna mwanamke yenyewe ako na roho ya kuishi, lakini mtu wa kuishi na yeye hakuna.
Kwa nchi gani huyo mwanaume?
Unaona?
Eh.
Unakuta mwanaume yeye akitoka kwa nyumba ile masaa atarudi, hakuna mwenye anamuuliza. Mwanamke akianza kuuliza tu kidogo ni kofi, umembadilisha punching bag. Unaona hiyo ndoa haiwezi kuwa hapo. Alafu kuna kitu ingine hapa inaitwa peer influence. Unakuta labda maybe uko na marafiki, we mwanaume umeoa, kuna marafiki uko nao, na kati yao wa marafiki wote labda unaweza kuta wengi hawajaoa na we umeoa, ama wote mumeoa, lakini kuna venye wanaishi na bibi yao kwa ndoa yao, ambao wewe mwenyewe ukiangalia unataka ukopi venye wanaishi. So unakuta kwa hiyo ndoa labda na maybe yao ni vita kila siku. Sasa wewe the same same thing unataka kuapply kwa nyumba ambayo haitawezekana. Unaona? So vijana lazima muangalie kwanza marafiki wale uko nao, alafu ya pili venye unacheza game yako. Hakuna mwenye amekataa usifanye umalaya, lakini cheza game yako sawa sawa.
Mbona unaoa?
Point of correction.
Unaona?
Mbona unaoa?
Men, wanaume hawafanyi umalaya.
Yeah.
Ona?
But men, they use available opportunity. They maximize on available opportunity. Unaona? So wacha kusema ati men,
Opportunity gani kama gani?
Opportunity.
mwanaume hawezi kuwa malaya.
Eh.
Unaona? Sababu gani? Mwanaume is a universal object. Mimi nisaidie mama single mother pale hapo anauza mboga, nisaidie yule secretary mwenye tunafanya naye kazi, nikuje nisaidie huyu kidogo, unaona? Si ati ni umalaya.
Lakini hakuna mwenye amekataa.
Garang garang
Ndio maana nimesema,
So
garang kitu lazima ujue.
sikiza. Ndio maana nimesema hata kama unafanya, najua sio malaya kulingana na wewe, maybe unaweza ona sio malaya,
Radi ni kivyake.
Sio umalaya.
Garang,
lakini hata kama unafanya, try to convince huyu mwanamke wakati uko na yeye unampenda. Unaona, si ati mwanamke amepiga simu saa hiyo hiyo ushachukua, "Hello babes."
Kwa bedroom.
Kwani uko na babes mara ngapi? Na hujamwambia mambo yote kuhusu huyu mwanamke. Akikuuliza ni kofi. Hii haita work. Unaona? So lazima utry kuconvince huyu mwanamke wakati uko na yeye unampenda kuliko hata wale wenye unapenda. Ndio hiyo ndoa itadumu. Ama mwalimu unasemaje?
mimi niko na swali.
Eh.
Wakati uliamua unataka kuoa,
Mm.
uliangalia ukaona umetosha?
Sikuamua. Tulijipata.
Bwana wewe dunia.
Tulia man.
Ndio wakati mtu anaoa,
Usimrekodi.
wakati mtu